Karibu.
Samahani, nilikuwa naulizia chumba cha daktari.
Oh, haina shida, unaweza ukaingia humu.
Oi chongo. Wajua nini? Yaani na furaha ile mbaya mwanangu. Wajua kile kitu ambacho kilikuwa kinanipa stress. Saizi naona kiko mwake mwake. Maana yule aliyekuwa ananipa mauzauza tayari nishamfyekelea mbali. Yaani na sio kumuua yeye tu. Wai, pamoja na pisi yake. Maana nilianza na pisi nikamaliza na dume mwanangu. Afu nikamaliza kibalia, nikaa chizi. Unajua? Yaani unajua ni furaha gani nilionayo mimi hapa. Yaani nashindwa hata niwaeleze vipi wanangu.
Asante. Hodi.
Ingia. Karibu keti.
Asante. Mimi ni afisa wa jeshi la polisi kutoka kituo cha kati. Nipo hapa kwa ajili ya kutaka kujua taarifa za wagonjwa walioletwa jana kwenye tukio la kuchomwa na visu.
Okay. Wagonjwa tuliwapokea jana, lakini mgonjwa wa kiume hali yake sio mbaya sana kutokana kwamba alichomwa kisu cha mbavu changa huku, lakini mgonjwa wa kike hali yake ni mbaya sana, alichomwa visu vingi alafu aliingiliwa kimwili, kwa hiyo hali yake hairidhishi. Tulikuwa tunaomba mtupe muda sisi madaktari tuweze kufanya kazi yetu vizuri ili tuje tuwape majibu mazuri.
Oh, wazee 1 1 12 kitenge mwanangu. Babu hapo umetisha. Yaani dua, saluti kwako babu. Kama mchongo umekaa unyade mwanangu. Mbona ni tu mwanangu? Yaani kama umemaliza hiyo issue babu, hamna mshamba yote mwanangu kusumbua mkitaa.
Ndio hivyo sasa.
Unyade sana.
Yaani unajitapa umeua. Hivi toka lini muuaji akamchoba mtu kwenye mbavu changa? Alafu nasema umeua, umeua. Umeona kwa taarifa ya habari? Yule jamani ni mzima, yeye na wife wake. Na wako hospitalini. Marwa, watu gani kama hawa?
Ah, mwanangu mbona shazi babu?
Unaletea watu wa shamba. Sijamind mchongo kama huu hapa.
Oh, kaka mkubwa kausha babu, tulia babu. Imekuwaje tena mbona hivyo wazee? Eh? Mzima? Yaani mzima kiaje mwanangu, wakati mwanangu amesema amemaliza mchongo mzima babu. Inakaaje hii babu hii? Oh. Ah, oh mwanangu. Pio gani tena hizo babu? Oh, mshamba mzima tena? Oh, mwamba. Ndo nini babu hicho sasa? Unafika unatama mwanangu shamaliza kila kitu mwanangu, kumbe ndo bado mseti babu. Oh mwanangu, si unajua kabisa mwanangu 1 1 12 kitenge. Sasa nataka ushushe grupu vipi babu? Afu je mseti mwanangu mwamba ninavyojua mwanangu sawa. Hapa kitapa hapata kalika babu yule. Mwanangu ni askari babu. Undercover mwanangu ujue babu. Kama mwanangu ni mzima mwanangu hapa tutatafutwa mwanangu kama panya babu. Sasa pio gani babu hizo hata kishamba mwanangu hapa kitaani babu? Unafika unatamba kwamba nishamaliza shakili kila kitu mwanangu, nyama unyamwezi mwanangu. Ndio hivyo babu. Oh kaka mkubwa mwanangu. Hizi pigo mingi sifagiliagu unajua kaka mkubwa. Huyu mshamba kama hajamaliza nini babu kanituma mimi nikamaliza mseti mwanangu nikamaliza na naye. Huyu jamaa anapiga za kikodi za kichumba mwanangu, kizuchu zuchu tu oa. Mseti. Sija mind mwanangu kishenge mwanangu.
Sawa, haina shida. Lakini ningependa ushirikiano wenu kama madaktari. Na kwa mawasiliano zaidi utanipigia kwa chochote kitakachotokea na kwa tatizo lolote litakalotokea. Lakini pia ningependa kuwaona.
Basi sawa, twende tukawaone.
Wagonjwa wetu ndo kama hapo unavyoona. Kwa upande wa mwanaume hali yake sio mbaya sana, ila kwa upande wa mwanamke hali yake bado sana.
Ah, sawa. Lakini kwani kumbukumbu zake huyu pia hazijarudi?
Hapana, huyu kumbukumbu anazo zote, japokuwa hatujapata muda wa kuongea naye sana, ila kumbukumbu zake sio mbaya, isipokuwa mwanamke ndo kama hivyo bado hajaamka kabisa.
Kwa hiyo hata kuzungumza pia anaweza.
Kidogo huyu anaweza, ila mwanamke bado.
Ah, sawa. Ngoja nijaribu kuongea naye.
Hapana, kwa sasa hivi tumempatia dawa, anahitaji muda wa kupumzika zaidi. Labda baadaye akikaa sawa, nitakupigia utakuja utaongea naye, ila kwa sasa hivi tunahitaji apumzike, maana bado yuko kwenye uangalizi wa madaktari.
Basi sawa, hamna shida. Lakini nitakuwepo hapa karibu. Fanya kama nilivyokuambia. Likitokea jambo lolote, ikitokea labda kuna mtu ameingia, kwa sababu unajua tukio hili lililofanyika, yaani kuna watu walicheza mchezo. Kwa hiyo kuwa makini sana na watu wanaoingia hapa. Yaani jitahidi kuwa karibu nao. Sijui unanielewa? Basi sawa, mimi natoka.
Haya, hakuna shida.
Jitahidi kuwa makini.
Haya.
Yeah, mwanangu. Wasikia. Unajua hizo habari unazoleta mpya. Yaani mimi mchizi nilimaliza kama chizi. Nilihakikisha kabisa nimeua mwanamke, mwanaume, nimeua. Oe, kile ni kisu na kilishia chote mwilini. Alafu inakuwa kweje? Amekuwa mzima, mke wake mzima, inawezekanaje mwanetu? Oa, mimi nilimaliza. Labda kama uliona abortion, mimi nilimaliza. Yaani na uhakika kabisa 100%. Oa, kilikuwa ni kisu. Nikakita kabisa na hakika kabisa nilikita nikaua nikamaliza kila kitu kama chizi. Alafu unakuja kuniambia eti yuko wapi?
Wa big scale kwambie. Wale watu nimeona mimi kwenye taarifa ya habari wamekimbizwa hospitali bilia kufanya juu chini ukamalizie kabla hakijawa kipengele. Umenipata?
Kuelewa mkubwa.
Anko, unajua kusoma?
Ndio.
Unaweza ukanisomea hapa? Hapa kwa hapa juu.
Hapa kumeandikwa kwa ajili ya shamba.
Kumeandikwa hivi kilimo ni shughuli, si ndio? Hebu rudia. Anko, babako yuko wapi?
Be ameenda kazini kutafuta hela anisomeshe shule.
Na ameondoka saa ngapi?
Natoka saa 3.
Ameondoka saa 3.
Na kitoka hapa saa 3 hiyo huwa anarudi muda gani?
Anarudi saa 4.
Saa 4.
Anarudi saa 4 ya usiku.
Saa 4 za usiku. Sasa anko, hiyo saa 4 za usiku huwa anarudi amelewa au anarudi na wanawake?
Nakuja hajalewa.
Huwa hatumii pombe, si ndio?
Ndio.
Anko, babako anakupenda eh?
Ndio.
Babako sio mkorofi?
Ndio. Anko, babangu hapa.
Naam. Oh, Sabali. Karibu. Naona niko na anko hapa. Sabadei. Karibu bwana, niko nyumbani kwako hapa. Sabadei. Naona sasa umebadilisha mpaka majina. Unajiita Mr. Chongo, si ndio? Sabadei. Mimi nakujua vizuri. Na wewe hapo ulipo ni mzima. Ila ni kwa sababu ya matukio uliyofanya na ukaona ukimbilie huku baada ya kutoka mjini, si ndio? Serikali ina mkono mrefu sana. Na hapo ulipo Sabadei, inatakiwa ujisalimishe tu kwenye mikono ya sheria. Ni tofauti na hapo, unajua utakuwa sehemu mbaya sana.
Sikia nikwambie, nilikimbilia huku baada ya kifo cha mke wangu. Na nimekimbilia huku ili kumlea mwanangu. Hayo matukio, uhalifu, mimi nishaachana navyo. Kwa hiyo haina haja ya wewe kunifuatilia.
Sabadi, we bado ni mhalifu. Unachotakiwa mpaka saizi sawa ni kujisalimisha mikononi mwa polisi. Wewe unafikiri matukio uliyoyafanya kule nyuma yamesahaulika au yamepita? Hapana. We mpaka saizi wewe unahesabiwa wewe ni mtumiwa. Kikubwa inatakiwa ujisalimishe mikononi mwa polisi.
Bro, nimeacha kila kitu kwa sababu ya mwanangu, ili kumlea mwanangu huyo uliokaa naye pembeni. Na bro, Kumbuka huyo mtoto anaishi na mzazi mmoja. Nyie ndio mliosababisha mke wangu mimi kupotea duniani. Leo unifunge mimi, huyo mtoto analelewa na nani? Analelewa na nani bro? Nimeacha kila kitu. Kuwe na huruma. Niacheni maisha yangu mimi na mwanangu. Hata jina niliyoko natumia mimi kufanyia uhalifu nimebadili. Watu wote wananijua kama Mr. Chongo. Naitwa Mr. Chongo.
Hello? Hello? Wewe haraka. Bilio Hospital kuna tatizo. Wewe haraka. Hapo hospitali ya Bilio.
Sabadi, utabadili majina, utabadili mipango yote, lakini huwezi kubadili mambo uliyofanya kule nyuma. Matukio yote uliyofanya nyuma huwezi kuyabadilisha. Sabadi, wewe unachotakiwa sasa hivi ni kujisalimisha mikononi mwa polisi. Tofauti na hapo, serikali haitakusamehe. Hivyo wewe unadhani kwamba serikali ni kanisa, si ndio? Serikali sio jengo la kanisa kwamba utatoka nyumbani kwako ukaitubu tu kanisani, si ndio? Serikali haiwezi kusahau mambo uliyofanya, matukio yote uliyofanya kule nyuma ni lazima uyalipe. Matukio uliyofanya ni makubwa mno, Sabadi. Cha kufanya ili uweze kumlea mwanao, serikali lazima utailipia makosa yote uliyoyafanya. Nafikiri umeshanielewa. Mimi naondoka, usipokuja nitarudi kwa ajili ya kuja kukukamata. Uncle, bye, mimi naondoka.
Bye.
Haya, nitarudi tena, sawa? Haya.
Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume. Omaya, Omaya we, binti wa mfarume.
Tangazo, tangazo. Hii ni fursa kwako wewe msanii mwenye kipaji cha uigizaji. Sikia, kampuni ya uzalishaji wa filamu za Kitanzania Omaya Gang and Maya Films inatoa nafasi za kujiunga na mabingwa wa filamu wilayani Chato. Kama una mbili utakuwa umenielewa. Wahi mapema, nafasi ni chache. Njoo ujiunge na wasanii waliobobea katika sanaa ya uigizaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0685 52 52 68 au 07 59 86 66 36. Fanya hivyo kwa kupiga simu na utapokelewa masaa 24. Wahi, nafasi ni chache.